Yeye Hamza Mwapachu huyu Waingereza wakimwona mkomunisti. Alafu kulikuwa na Stephen Mhando. Huyo ndo alikuwa kabisa, kwa sababu Hamza alikuwa mtu wa kujizuia, muungwana. Lakini Stephen Mhando yeye alikuwa mwalimu, anasomesha. Na akisomesha history, yeye alikuwa akiwatukana Waingereza dhahiri. Dhahiri bila wasiwasi, na akiwaita watu ambao sio wastaarabu. Lakini kabla yake katika miaka 30 mwanzo huko kulikuwa na Eric Fear. Huyu alikuwa Mganda, alikuja na majeshi ya Uingereza pa Tanganyika kutokea Uganda. Yeye ndio Mwafrika wa kwanza kuwa na gazeti linaitwa Kwetu. Unaweza kupata nakala zake ukaenda maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, East Africana. Yeye hadi leo ukisoma zile tahariri zake utasema huyu mtu kaziandika leo, mkomunisti huyu. Zuberi Mtemvu. Zuberi Mtemvu, kwa sababu hata Nyerere mwenyewe alijulishwa kwa watu wa Fabian Society ambao hawa ni kushoto katika kushoto ya Labour Party. Yeye ndio Hamza Mwapachu ndio alimjulisha Nyerere kwa hawa Fabian Society. Na Fabian Society walikuwa na Fabian Colonial Bureau ambayo kazi yake ni kusaidia vijana hawa katika nchi za Kiafrika wadai nchi zao, akina John Hatch hawa. Sasa ikutoshe kuwa Mwalimu katika kakamata nafasi, Mwalimu ni mkomunisti. Vipi ukomunisti utauweka pamoja na ukomunisti? Ukomunisti na Ukatoliki haukai pamoja hata siku moja, kwa sababu hawa wanakwenda huku na hawa wanaamini vingine kabisa. Na hata utaona safari ya China, Mwalimu Nyerere ile China aliyeleta China Tanzania ni Abdurrahman Babu. Na Abdurrahman Babu aliambiwa na Nyerere, bwana, tunatoka kutoka China tunakuja Tanzania, habari ya China asizungumze mtu yote isipokuwa mimi. Sasa hii ndio ikafanya kuwa ile siasa za kikomunisti Mwalimu aliegemea tu kwenye usoshalisti, hakwenda kule zaidi, kwa sababu komunisti mwisho wote kwa anasema hawajui kama kuna Mungu. Na huwezi kuwa wewe Mkatoliki afu ukawa uamini Mungu wa tatu. Sasa hii ndio kitu kwa nini walikuwepo hapa na hata ile shule ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho alikianzisha mwenyewe Mwalimu Nyerere, ile wenyewe akiita hii ni Marxist school. Pale hawasomeshwi wenyewe wanaita bourgeois politics. Pale unasomeshwa vitabu Ernest Mandel, Rodney, ndio watu wao unasoma, unamsoma Furtado, ndio vitabu ambavyo wewe wana Karl Marx, ndio watu ambao wewe unawasoma pale. Na utaona vijana mwalimu wetu Arub Othman, ndio namna yenyewe ilivyokuwa, na tulishia hapo tu. Na sasa tumerudi tumekuwa nchi ya kibepari. Sijui kama nilipatia kukujibu ile swali somo.
Somo umenijibu kutosha, nashukuru sana sana.
Na mimi nashukuru. Naam.
Nilikuwa nataka kuunganisha kwamba na kwamba kulikuwa na athari kubwa sana ambayo vijana waliotoka Zanzibar ambao wanasema mwanzoni kwamba baada ya mapinduzi Karume aliamua kuondoa ili wasimpe tabu, wakapelekwa katika serikali ya muungano. Hawa ndio ambao walikuja wakapandikiza siasa za ukomunisti ndani ya moyo wa Nyerere. Kwa hivyo Nyerere kwa mara ya mwanzo anakuwa kwa macho na ukomunisti useme au socialist tunapoita, akiwa kutoka mikononi mwa vijana kutoka Zanzibar.
Dhahiri.
Na kumbe lakini ni kwamba kumbe ukomunisti au socialisti ulishakuwepo ndani ya ardhi ya Tanganyika kabla hata ya muungano haujafanyika.
Ila ni bahati mbaya sana sisi wanahistoria wetu hawataki wasome watu wengine, wanataka asome Nyerere tu. Lakini wangewasoma watu kama kina Hamza Mwapachu wangejua alikuwa amesimama upande gani. Angemsoma mtu kama Zuberi Mtemvu angejua amesimama upande gani. Mtu kama Stephen Mhando wangejua. Na Stephen Mhando alikuwa ndani ya kamati ya siasa ya chama cha TAA ambayo ilikuja kuunda TANU.
Kwa hiyo walikuwa na sauti, walikuwepo vijana hapo wenye siasa ya mrengo wa kushoto, tena watu wakali, na hawa wote walikuwa waandishi hawa, watu walikuwa waandishi hawa. Naam.
Naam, asante. Tuelekee mwisho mwisho somo. Najua wakati wa kitabu cha kurasa 593 karibu kurasa 600 si kidogo kuweza ukizungumza na kuchambua kila jambo, tunakwenda hapa na pale, lakini kitu kimoja ambacho tumekiona na nadhani kwamba tunapaswa kumpa sifa zake Bwana Khamis Abdullah Ameir ni kwamba si kwamba ameandika wasifu wake huu akijisifia tu, ameangalia pia makosa binafsi ambayo ameyafanya kama yeye binafsi, kama yeye kwa Hamisi, lakini makosa ambayo ameyafanya kama taasisi, kwa maana ya chama chake cha Umma Party, makosa ya serikali, na kaangalia pande tafadhali, pande zote. Moja ambayo anayazungumzia, anasema kwamba kuna shutuma ambayo anashutumiwa dhidi ya chama chake cha Umma Party ambayo makomrade katika nasikia moja ambayo nitakufafanuzi wako hapa. Anasema shutuma nyingine dhidi ya makomrade inahusiana na hoja kuwa ati walitumika kuipindua serikali ya Zanzibar iliyopelekea kufuta kabisa uhuru wa Zanzibar, lakini pamoja na yote hayo Mungu kawapiga na wako wapi leo? Na kukosa walioyataka, makomrade walijaribu tena mnamo mwaka 72 kutaka kuipindua serikali ya mapinduzi, lakini waliambulia kupata hasara na ustahiki kupata kutoka na khiana na tamaa zao. Wao ndio sababu ya yote yaliyopita Zanzibar hivi leo. Kwa hivyo tusimtafute mwizi wetu nje ya nyumba, ilhali milango ya nyumba yote tuliifunga na sote tumo ndani. Watanganyika tulioandika wenyewe. Makomrade na Umma Party ndio sababu ya Wazanzibari kufika walipofika. Mwanzo wa moto ni cheche, aliwahi kusema mkereketwa mmoja maarufu katika Zanzibar kwa uchungu mkubwa. Isitoshe, tunaambiwa kuwa makomrade walirukia kifua mbele kama vile alivyofanya Sheikh Abeid Karume. Kwa hivyo ukimsoma Bwana Khamis bin Ameir anazichukua lawama ambazo zinasemwa dhidi yao, anaziweka waziwazi, anasema hizi hapa, halafu anazijibu kwamba hii ndio hoja yetu, isiwahi ikawa hivi ndivyo ilivyo. Tunapozungumzia kuhusu miaka nenda miaka rudi imepita somo hivi sasa, nini jukumu la watu kujiangalia upya nafsini mwao wanapohusu tarehe yetu ya Zanzibar?
Somo hayo maneno mazito makali, na simlaumu msemaji, ni maneno ya uchungu, lakini ajiulize, anajua kama iliwekwa kambi hapa Kipumbwi Tanga, na wakawa wametolewa watu kuvushwa kwenda Zanzibar kusaidia kupiga kura SP, na vile vile mwaka 64 kwenda kusaidia mapinduzi. Hawa wanaonaje? Kwa nini anashikilia Umma Party? Umma Party wanaingia wa Makonde hawana habari wao, wanakuja kuwashtukia asubuhi, wanaona sura ambazo sizo na wanaona mambo yanakwenda sivyo, na ndio pale wakaingia kutuliza. Okello na wenzake wanapanga mpango wa kwenda kuchoma mji eh? Kule tena naambia sasa nchi serikali chaanguka, serikali nchi tunao sisi sasa, tukachoma mji ndio tunafanya nini hivi? Hizi ndio kwa nini haulizi vitu kama hivyo? Ni kumuonea bure tu. Hayo ya miaka, lakini Wazanzibari wenyewe washasema na washasema kupitia sanduku la kura. Kwa nini hatulizungumzi hili na tukawalaumu wale ambao hawataki kuheshimu sanduku la kura? Kwa nini wao wasiseme hivyo? Wanashikilia tu wao ndio wamemleta mwizi ndani ya nyumba. Sasa tusilaumiane wakati mwizi yuko ndani na sisi wenyewe milango tumefunga. Si sawa, si sawa hata kidogo. Somo hiyo wanamuonea kabisa. Naam, somo.
Naam. Na chingine ambacho amekizungumza na nadhani kwamba pia somo labda tufungie mazungumzo yetu pale mwanzo, sema hichi kitabu kinatisha, kinatisha, umekisema kitabu hiki. Na katika makosa ambayo anazungumza pia ASP kwa mfano, anasema katika kurasa 103 ASP yenyewe limeguka na hatimaye kusababisha umwagaji mkubwa, umwagaji damu wa kikatili wa viongozi wa ASP uliotekelezwa na ASWYL, lakini Afro Shirazi Youth League. Na hapa somo nataka utupe kidogo mafomu yao kuhusu hili baraza la vijana au tawi la vijana la hawa ASP. Manake kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Khamis Abdallah Ameir ni kwamba wao hasa Ndio waliokuwa kazini muda wote. Tukizungumza akisema viongozi wakuu wa karibu wote wa ASP waliuawa, kama vile umesema tangu mwanzo Abdullah Kasim Hanga, Othman Sharif Musa, Abdulaziz Twala, Mdungi Usi Jaharubwa, Khamis Masud, wakabaki na Jimmy Ringo, wakabakishwa kina Karume na Thabit Kombo ambao walikuwa shaba viongozi wazee na au pengine viongozi wa chini kama vile Sheikh Daudi Mwangojecha, Ibrahim Sadala Kida, Sharif Musa na wengine ambao walikuwa wanasema ni kama watu walikuwa wametekwa nyara, walikuwa wametekwa nyara.
Jimmy Ringo.
Wale nyara nani? Ni wale vijana wa ASP, baraza la vijana au tawi la vijana la ASP. Kwa namna gani waliweza kupata nguvu hizi hawa, na kwa nini waliweza kutekeleza ukatili wote ukiwemo ambao tumezungumza kilichopita cha Kobakwe?
Mimi ningependa uniulize somo, wakati hawa watu wanauliwa, hawa wote wanauliwa, serikali ya Tanzania na Rais Nyerere walikuwa wapi?
Walikuwa wapi?
Naam. Hawa wote wanauliwa mmoja baada mwingine, mmoja baada mwingine, mmoja baada mwingine, walikuwa wapi? Na sisi tumeungana, sisi tumeungana na vyombo vya usalama ndio vile vile. Vipi kutakuwa na serikali ndani ya serikali na wanafanya hayo, unaua watu? Hilo ndio la kujiuliza, hilo ndio la kujiuliza. Kwa nini tuwalaumu watu wengine na serikali ilikuwepo? Kwa nini? Kwa nini alizungumza wakati zilipokuja forced marriages, zile ndoa za kulazimisha? Kwa nini hakuzungumza wakati viongozi wanauliwa? Hilo ndio la kuzungumza. Au unasemaje somo? Na mimi nimekupa swali vile vile, wewe umenipa swali zito, mimi nakupa swali zito.
Nilikuwa natarajia labda somo kwamba Bwana Khamis Abdallah Ameir ana majibu kwenye kitabu chake hiki kuhusu kwa nini kikundi hiki kikapata nguvu hizi, kikafanya yote hayo wakati nchi imo katika muungano na kwamba kuna mamlaka kubwa yao rasmi. Lakini inaonekana hao hawakuwa na mamlaka rasmi.
Na mimi ndio nimekujibu hivi, hayo yanatendeka, serikali ipo Dar es Salaam pale. Wamekaa kimya.
Sasa kwa nini waliruhusu?
Naam.
Kwa nini waliruhusu? Swali kusema kwamba Bwana Abdullah Ameir anasema ni Kiswahili. Anasema je, kuna sababu kweli kwa nini serikali ya Tanzania chini ya Nyerere iliruhusu haya?
Ndio ningekwambia
Kwa mfano kama Abdalla Kasim Hanga alipelekwa na Nyerere mwenyewe Zanzibar.
Abdalla Kasim Hanga ameletwa kibarua ba mbele ya Toglo pale mchana, sisi wadogo, kaletwa kutoka Ukonga pale kuadhiriwa. Anamwita, anasema huyu Hanga huyu ni si mjinga Hanga. Huyu Hanga huyu ni mpumbavu. Kwa sababu mtu mjinga anaweza akaelezwa akaelewa, lakini mpumbavu hata kule kujua kama yeye hajui hawezi. Na historia Hanga, manake wakati mwingine unaweza kusema mwisho wa moyo wote utategemea utasema ile kadha, kwa sababu Hanga amefika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Sio kama somo nipata kuambia hii, kuna mtu kamuona mkewe pale ndani, mama kitwa bimgeni huyo, anamuuliza mbona uko hapa? Akamwambia Kasim anakuja leo. Anasema ananihadithia mwenyewe huyo, akasema mimi nimestuka kusikia kuwa Kasim Hanga anakuja Tanzania. Anasema mimi nilikuwa manager wa airline moja. Nilimwambia nitajie, akakataa. Nikamwambia je, nikutaje kwa jina? Akasema hapana. Wewe chukua historia hii, nataka uijue, utakuja kuitumia siku moja. Na leo ndio nafasi yake hiyo. Akasema mimi nikaenda kumpokea Hanga. Mimi nilikuwa officer napita kwenye security barrier zote zile. Tukatoka mpaka nje. Na nilikuwa nataka kumwambia jambo, nikamwomba Hanga tule chakula yeye na mkewe, alafu yeye aende zake nyumbani. Akanikubalia. Na nilipompatia nafasi tumekaa pembeni, nikamwambia Kasim, Sisi habari zinazokuja kutoka Zanzibar, huyu Mzanzibari huyu tena kijana wa Kiarabu asema mimi nimekimbia niko hapa, habari tu siku zote tulikuwa tunasikiliza kumetokea nini Zanzibar. Akisema habari kuhusu wewe ni mbaya sana. Kasim ndugu yangu, ndege hii alikuwa amekuja na Egyptian Air, akamwambia ndege hii iliyokuja nayo usiingie hata mjini, rudi nayo Uingereza. Na mimi nimekukatia katikati kwa sababu kisa Dr. Hassan kakieleza kwa kirefu kwenye kitabu chake. Anasema Hanga amenikatalia mimi, kasa mimi sina ugomvi na Karume. Haya, akasema mimi nikampigia simu Alinabwa wakati anafanya kazi Tanga Standard, nikamwambia bwana wewe una habari za mjini? Sina. Akamwambia Hanga yuko mjini. Wacha bwana. Akamwambia yuko mjini. Wakamtafuta mji mzima wakumpata, wakaja kumpata yuko kwenye nyumba ya Kambona Oysterbay kule sijui Msasani. Wakenda wakamkuta pale, Hanga umekuja. Basi uamuzi uliopata wakaambiwa, bwana twende kwa Mwalimu Mohamed Matari atufanyie dua, Mwenyezi Mungu akusalimishe na janga linalokuja. Wamekuja mpaka nyumbani kwa Mwalimu Matari hapa Magomeni, na nyumba ipo. Wakafanya dua, Hanga amekamatwa. Kilichobakia wote tunakijua kilichotokea. Na Uingereza amekaa nyumba Kambona, kamwambia Kambona usirudi Dar es Salaam, amemkatalia. Katoka pale amekuja kwenye akaja Misri pale ubalozini huko Ahmed Diria, analeta taarifa Zanzibar, huyo Kasim Hanga anakuja huko. Hizi habari nilikuwa nataka somo nikueleze kuwa alikuwa tayari huyu, kama alivyosema Khamis Abdullah Ameir, kulikuwa na hit list, hawa lazima wauliwe hawa. Na mimi nikakutajia watu watatu tu. Hii ndio historia ya Zanzibar hii. Somo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Somo
Amin.
sisi tunakupongeza kwa leo hii. Kwa hakika kama ulivyosema tangu mwanzo kwamba kitabu kinatisha, tarehe yetu Zanzibar inatisha, yanayotokea, yaliyotokea na pengine yatakayotokea bado yana tabia ile ile moja, hajakuna tofauti kubwa sana kusema kweli. Zama zile, zama za kale na zama za leo ni kama vile kwamba kila mmoja ajifundisha kwa mwenzake na kuendelea mafanikio. Somo yangu ni kushukuru sana sana kabisa. Tunazidi kumshawishi mtazamaji na msomaji kwamba sisi tunampa hapa dondoo tu chache ndogo ndogo, ili yeye mwenyewe akajisomee, akajionea yaliyomo ndani, na kama kufundishika afundishike. Somo Mwenyezi Mungu kuhifadhi inshallah.
Amin.
Hii ni sadaka aljari.
Amin. Amin.
Asante. Basi kwa idhini yake kutoka hapa tena kija vijana Mwenyezi Mungu inshallah. Tutachukua kitabu kingine ambacho kinazungumzia kwa tarehe yetu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na mtazamaji wetu nakushukuru sana kabisa kwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Bila shaka ambapo tunazidi kushauri, soma, soma, soma. Vitabu vimeandikwa hivi ili visomwe, ili tujifundishe, ili tufundishike. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Somo langu nakushukuru sana sana kabisa.
Asante bwana, asante.
Allahu.